Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Naitwa Kassim Iddi Pazi, nagombea nafasi ya makamu mwenyekiti kamati ya madini ya viwanda FEMATA, ambayo ndio ni muda wangu na kuisha, lakini nimekwisha kuwa mwenyekiti wa kamati ya madini ya viwanda taifa FEMATA. Baadaye nikaamua niachie kijana ili nigombee makamu mwenyekiti wa kamati ya madini ya viwanda. Wajumbe, awali ya yote nilikuwa napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa aloifanya. Mifano ipo, kwa mfano bwawa la Mwalimu Nyerere reli ametuletea wawekezaji wengi wengi kabisa wanakuja. Vile vile mimi ni makamu mwenyekiti wa mkoa wa Ruvuma, Ruvuma, ambako yanakochimbwa makaa na madini mengine ya kimkakati, kuna beryllium, kuna mica, kuna niobium, kuna tantalite. Kwa hiyo nilikuwa naomba ndugu wajumbe, nilikuwa naomba mnipe kura zenu ili niweze kumalizia kazi ambayo tulikuwa tumeifanya. Mpaka sasa hivi tumefanya miaka 10. Na kikubwa zaidi ambacho ninachomshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kuhusu bwawa la Mwalimu Nyerere. Hilo limetuletea umeme. Wakati ule tulikuwa tunafanya kazi umeme hakuna. Lakini mama tunamshukuru
Yaani simu yako ndio inaingia hata sasa hivi nimekuzia mkurugenzi hapa.
sana, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Mungu ampe hekima, busara na afya njema kwa kazi kubwa aliyotufanyia. Makamu wa kwanza wa Rais ndugu Philip Mpango, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, Naibu Waziri Mkuu Doto Biteko pamoja na waziri wetu wa madini. Wajumbe, kazi niliyoifanya nafikiri mnaijua na mmeiona na tutaiendeleza zaidi. Nilikuwa naomba nipate kura zenu. Nagombea tena nafasi ya makamu mwenyekiti kamati ya madini wa viwanda. Naitwa Kassim Iddi Pazi. Nawatakia wajumbe wote mje salama, mfike salama, wa mikoa yote na wa kamati tendaji. Naomba kura zenu wajumbe wote, naomba kura zenu. Nafikiri mnajua kazi niliyoifanya. Asanteni sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi endelee. Kassim Iddi Pazi.